Mimi na yeye nani atakuwa hana akili? Alafu kingine, ukumbuke mimi ndo nimeshakuwa bosi wako kwa sasa.
Kwa hiyo wewe hapo shida yako ni mapenzi tu basi.
Yeah. Mimi hata ukinipa mara moja tu Maria, kwangu inatosha kabisa.
Ya ukisikia mambo yamepamba moto katika series ya Siri ya Huba Season 2. Bwana, mpaka sasa tumeweza kuona katika kipindi kilichopita tuweza kuambiana kwamba tutawaletea majibu hapa hapa katika kipande kinachofuata cha Siri ya Huba Season 2 ambayo mpaka sasa mambo yamezidi kupamba moto. Hatujui hatima ya Aisha na RK mapenzi yao yataishia wapi, lakini tunaona Duma anazidi kupambana kuhakikisha kwamba anampata bidada Aisha, lakini tumeweza kuona wazazi wake na Aisha wameweza kutoa au kutaja mahari kubwa ili kuona nani ambaye atafanikisha kutoa pesa hiyo, na ambaye atafanikisha kutoa pesa hiyo kwa wakati ndiye atakayemuoa Aisha. Aisha mpaka sasa tuelewi kuhusiana na RK itakuwaje, lakini Aisha anaonyesha msimamo wake, lakini familia yake inaonekana ni kiasi gani namna ambavyo walivyo na tamaa ya pesa na hawatukubali kufuata maelekezo ya Aisha namna ambavyo wanahitaji au wanavyotaka yeye, lakini inavyoonekana mpaka sasa wao wana matamanio yao yako katika pesa na wanazidi kumlazimisha Aisha kwamba aolewe kati ya hao, kwamba huyo ambaye angekuwa kwamba huyo ambaye anampenda yeye kama angekuwa anamuelewa au na kumpenda angekuwa wa kwanza kutoa mahari. Lakini Duma anazidi kumhamasisha na kujaribu kuongea naye kwamba yeye hahitaji yeye ampende, lakini anahitaji kupata utiifu na heshima kutoka kwake. Masuala ya upendo yeye ndo atatakiwa kumpenda Aisha. Do bwana, tuelewe itakuwaje. Lakini Vesa tumeweza kuona Vesa naye anaendelea kupambana Vesa kwamba kuhakikisha anaendelea kupambana na harakati zake, lakini bidada ameweza kwenda kumuomba msaada Veso na kumwambia kwamba atampatia chochote ambacho anachokitaka. Lakini Veso baada ya kusikia kauli ile anamwambia kwamba bwana, sasa kama ni hivyo, mimi wewe umekuja kwangu unahitaji msaada, basi mimi ninachokitaka kutoka kwako ni mapenzi. Bidada anashangaa, anasema sasa kama anamuona kama anashindwa kumuelewa, anabaki anashikwa na butwaa, anajiuliza kwamba nini ambacho anaweza kafanya, lakini ndio hivyo sasa ana shida nini ambacho anatakiwa kukifanya, lakini mpaka sasa ni makubwa yanakwenda kutokea. Je, bidada atafanikiwa kumpatia mapenzi ili aweze kufanyiwa kazi yake ya kuweza kumpata RK? Na je, hata kama atampata RK kwa hicho ambacho anataka kukifanya, RK akija kufahamu baadaye tena itakuwaje? Do bwana, na hatima ya mapenzi kati ya Aisha na RK nini ambacho kinafuata? Bana, endelea kutufuatilia katika channel hii, usubscribe video hii, endelea kuangalia mpaka mwisho tuweze kuzungumza na kuelewa nini ambacho kinakwenda kufuata. Lakini pia cha msingi ambacho tunatakiwa kufanya ni kusubscribe katika channel yetu pendwa hii hapa, tuweze kuwa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia ambacho unatakiwa kufanya ni kuachia comment yako hapo chini. Je, unatamani nini kifuate katika kipande kinachofuata? Duma afanikiwe kumuoa Aisha au unafikiri kwamba nini ambacho unataka kifanyike katika kipande kinachofuata? Achia comment yako hapo chini, lakini pia kutusupport katika channel yetu hii, usisahau kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata video zetu kila siku. Bwana, mambo yamezidi kupamba moto mundani. Hatujui itakuwaje hatima ya mahusiano ya RK na Aisha, kwa sababu tumeona baba mtu amejaribu kupambana, lakini kwa sababu ya matamanio ya pesa anamwambia Aisha anataka hataki, ataweza kuolewa na yoyote mwanaume ambaye atatimiza vigezo vyao wazazi hao ambao wana tamaa ya pesa vikali. Oh, I say. Tunaona kama kuna changamoto kubwa, kuna kitu kikubwa ambacho kinakwenda kutokea katika kipande kinachofuata baada ya kuonekana kwamba Aisha anaonekana anampenda kwa dhati RK, na sijui baada ya hapo Aisha atafanya nini, lakini baba yake anaonekana kuwa amekaza vikali mno na kumwambia hautaki, unataka utaolewa. Bwana, hatari sana. Lakini mpaka sasa RK na anazidi kupambania mapenzi yake na kumuuliza bidada Aisha kwamba mimi na hofu na mahusiano yetu kwamba sijui mwisho wake utakuwaje, lakini Aisha anamhakikishia kuwa hakuna ambacho kitatokea, mimi nitajitahidi kupambana kadri ninavyoweza kuona ni namna gani mahusiano yetu yanaendelea kusurvive siku zote. Lakini tunaona mama naye anajitahidi, anaendelea kuongea na baba yake na Aisha, wakiendelea kuzungumza kuhusiana na mchakato mzima na mazingira ya Reva kuhusiana na habari ya posa ya Aisha na ni kiasi gani ambavyo wanaweza kufanya. Lakini hawa wazazi bwana, wote wawili wamekutana, ni watu wenye tamaa pesa, na kama wanampush, kama wanamuuza mtoto wao, kwa sababu Aisha hana mapenzi ya dhati na yoyote kati ya hao ambao wameleta posa. Lakini tumeona kwa Benson kule upande wa pili bibi yake ameweza kumkazia, kiasi kimechoonekana kinatoka ni milioni 5 tu kutoka kwa bibi yake. Kwa hiyo kwa hapo inaonekana ambaye atafanikiwa ni Duma ambaye ameweza kutoa mahari ya milioni 15, yeye ameridhia kutoa milioni 15. Mpaka sasa ni Duma ndo anaonekana ambaye atakwenda kushika hatamu ya kufanikiwa kwenda kumuoa Aisha hivyo. Sasa itakuwaje? Je, Aisha atakubali kuolewa na Duma au atafanya nini? Lakini pia Aisha anaonekana bado hajamwambia RK kwamba kuona kwamba RK atajisikia vibaya kutokana na mazingira yalivyo, kwamba kaka yake huyo ambaye ni bosi wake kumuhitaji yeye na amesha kwenda kumtolea naye posa na vitu vingi ambavyo ameweza kufanya. Je, unahisi madhara yake yatatokea ni nini? RK baadaye akaja kufahamu kwamba Aisha alikuwa anafahamu lakini alimficha kumwambia ukweli. Nini ambacho ataamua kufanya RK kutokana na kitendo hicho? Lakini tunaona mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa Benson mpaka sasa tunaona amejitahidi, ameongea na bibi yake, lakini bibi yake bado amekaza, amegoma kabisa kumpatia pesa hiyo, na amemwambia kwamba siona kwamba hizo pesa ni nyingi sana ambazo na mabinti ni wengi. Wewe cha msingi ambacho unatakiwa kufanya, hatuwezi kutoa pesa hiyo. Hata kama utakosa kwa binti huyo utapata wengine, watoto wa kike bado wapo, ni wengi sana, wazuri, warembo hivyo, ambao hata ukitoa hata milioni 2 utafanikiwa kupata mrembo. Lakini mwamba wetu ambaye anachokitaka ni kulipiza kisasi kwa Aisha, na sio kwamba labda ana mapenzi ya dhati na Aisha, hapana, sio kweli, lakini plani zake ni kulipiza kisasi tu, kumkomoa nani Aisha, na kuhitaji kumharibia tu baada ya yeye Aisha kuweza kuvunja au kutoa ile mimba yake ambayo alikuwa nayo. Do, Aisha ni makubwa sana ambayo yanakwenda kutokea katika series hii ya Siri ya Huba, ambayo mpaka sasa mambo ni makubwa sana ambayo yanakwenda ku happen humu ndani. Tunaona kuna maswali ambayo yapo kichwani kwa kila mmoja kwamba je, Aisha atakubali kuolewa na Duma? Na Benson vipi kwa upande wake? Anahisi ni yeye peke yake ndio anaenda kutoa mahali, kumbe kuna mwingine mwamba ambaye amekwisha kutoa dau la juu kabisa. Lakini sijui nani ambaye nini ambacho kitatokea na mwamba wetu Benson atafanya nini? Sijajua atafanya nini Mr. Chiki. Lakini Duma tunaona mipango yake kama inaenda kufanikiwa, kwa sababu familia hii bwana ya Aisha ni watu ambao wana tamaa ya pesa, na kwa upande huo atawanasa vizuri, atawakamata. Lakini bwana, tuendelee kuwa pamoja na sisi, lakini tusubiri kesho jioni. Endelea kutufuatilia katika channel yetu hii pendwa, na majibu utayapata hapa hapa, nini ambacho kitaenda kujiri na kufuata katika series hii ya Siri ya Huba. Majibu tutakuletea hapa hapa kwamba nini ambacho kitakwenda kutokea baada ya hapo, baada ya matukio haya yote ambayo.